Ndugu wananchi, ni wazi kuwa matukio haya yote matatu ya kimkakati ni mwanzo wa safari yetu ya kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha usafirishaji wa biashara kwa kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Maendeleo haya makubwa yanaashiria sura mpya ya nchi yetu, Tanzania ya viwanda yenye miundombinu ya kisasa na yenye kujikita katika uchumi shindani wa kikanda na kimataifa. Ndugu wananchi, uzinduzi wa safari za mizigo kwa kutumia reli ya kisasa ya SGR ni ushahidi kuwa Tanzania imeamua kwa dhati kuimarisha mfumo wa usafirishaji wa mizigo kuanzia kwenye barabara, usafiri wa anga, usafiri wa kwenye maji na hata kwenye reli. Reli ya SGR kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi Dodoma ni sehemu ya mkakati wa kitaifa wa kupunguza gharama za usafirishaji, kupunguza uchakavu wa barabara na kulinda mazingira. Kwa kutumia reli hii, mzigo kutoka bandarini unaweza kufika Kwala ndani ya dakika 45 hadi saa 1 na unaweza kufika Dodoma ndani ya masaa 4 hadi 5. Haya ni maboresho makubwa yatakayopunguza muda unaotumiwa na magari ya mizigo ambao ni wastani wa masaa 30 hadi 35 kwenda Kwala. Muda huu ni pamoja na masaa 24 hadi 30 ya kukamilisha taratibu za kuingia na kutoka bandarini. Mradi huu unatarajiwa kupunguza kwa kiasi kikubwa msongamano wa malori katikati ya jiji la Dar es Salaam, kuongeza ufanisi wa bandari na kupunguza muda wa ushushaji na usafirishaji wa mizigo. Hivyo ninafurahi kuwa leo pia tunashuhudia uzinduzi rasmi wa safari za mizigo za treni ya SGR. Hakika hii ni historia kubwa na ya kujivunia kwa nchi yetu na ukanda wetu. Hongereni sana Watanzania.